Huku nilifika pale kwa mkuu wa wilaya, alinieleza status ya huku jinsi tunavyokwenda na wapi tulipokwama. Lakini vile vile niliona hapa jingine kwamba site hii haikuanza hapa. Tulianza kwanza kule Korogwe vijijini, baadaye mkaja mkahama, mkaja kuhamia hapa mwezi wa 3 huo tarehe 20 na kitu, baadaye kukaja kipindi cha mvua masika kubwa. Like ile kazi hapa tuseme initially kama kuanza imeanza kunako mwezi wa 7, mwezi wa 8. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaelezeka tunapozungumza increment of weather. Kulikuwa na increment of weather, lakini vile vile nimeona site condition. Unaona site is not level. Kwa hiyo inawezekana ulichukuliwa muda mrefu sana kuanza kwanza kuweka level wapi majengo yetu tutayaset. Kwa hiyo ukijumlisha hizo parameters zote ni lazima kutakuwa na delay. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zanguni, mmepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwapongeza, hii kazi ni nzuri. Tutakapoleta ile milioni 600 kwanza hapa sura ile itaanza kuonekana. Kwa hiyo sasa hivi rai yangu, wito wangu kwenu kuhakikisha wale ambao tuna suppliers ambao tunaweza tukawaface, tuwaface mapema, wale ambao wanaweza wakasupply zile material kabla, mfano hizi za roofing, tuweze kufanya hivyo. Wale watu wa bati wanaweza akatuletea mapema. Ili sasa kazi hii hapa, majengo mengi yako katika hatua ya upauaji na pamoja na kuwezeka. Kwa hiyo hizo ndugu zangu tuendelee nazo ili kazi yetu hii, kazi nzuri kabisa, tuweze kuimaliza kama tulivyokusudia. Kosa labor part. Tuna mwenzetu wa jeshi la akiba, sio? Jeshi la akiba tuna vijana ambao wamepitia mafunzo ya mgambo, wakati mwingine wanakuwa stranded tu mtaani, hawana shughuli maalum ya kufanya, basi kile kikosi kile tunaweza tukakileta hapa. Kwa sababu sio kwamba wanafanya bure. Ikifika jioni angalau mtu anapata cha kushika mkononi. Tunaweza nao tukawa employ hapa wakaendelea na shughuli za hapa, especially hizo za juu sasa zinazokuja, upauaji, beba hiki sio na nini, tunaweza wakatusaidia sana, na inawezekana ikawa nayo vile vile ni cheap labor, lakini ni sehemu ya na wao vile vile kujifunza hizi shughuli za ujenzi.
Nami vile vile nimeshiriki kwa muda na nimeona jinsi ulivyokuwa una hoji unafuatilia. Hongera sana. Umekuwa mwazi, umekuwa mkweli, na kubwa zaidi nishukuru sana kwa yale ambayo umeona kwa Korogwe yetu. Ndivyo tulivyo sisi wa Korogwe. Tuna umoja, tuna mshikamano. Penye magumu tunazungumza ndani na kujipanga ndani. Wakija wengine tuko vizuri. Na katika maelekezo ambayo umeyatoa hapa, amesema mkuu hapa, nyewe mkiondoka Korogwe tunakaa kwa umoja wetu kuyafanyia kazi kama timu. Ili wakati mwingine ukija ukute Korogwe tuna hatua nzuri zaidi. Nafikiri umeona mengi, umesikia changamoto ya fedha huko wizarani huko, naamini utakuwa umeyachukua. Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ambayo yeye hayo ameyafanya. Kwa kweli Korogwe kwa ujumla tuna shauku kubwa. Wakazi wa Korogwe wana kiu kubwa. Na sisi Korogwe hapa tuko center. Siwasemi wilaya nyingine. Korogwe tuko wapi? Tuko center. Hapa watu wa Korogwe nzima wana shauku, lini panakwisha hapa? Utajionea mwenyewe. Hata utashikwa na shauku mbele sababu kwamba kama ni hivi Korogwe tuiongeze na vita nyingine ikibidi. Mungu mkubwa. Lakini niseme
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.